Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Mkutano wa nne wa wanawake duniani ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa jijini Beijing nchini China mnamo mwaka 1995 ulibeba dhamira kubwa ya usawa wa kijinsia katika nyanja za maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kitamaduni.
This is truly a celebration of the contributions women make in every aspect of life.
Mkutano huu ndio matokeo ya uthubutu, ujasiri na shauku kubwa ya wanawake duniani kupigania usawa wa kijinsia katika nyanja zote. Harakati zilizoanzia Beijing zilienea duniani na kumuibua mwanamama, mwanamapinduzi, mfanikishaji na malkia wa nguvu, Rose Cyprian Tweve. Naam, Rose Tweve, hodari, mtiifu, aliyeota kuwakomboa wanawake, hasa wanawake wa mkoa wa Iringa kwa muda mrefu. Hii ilisababishwa na mazingira yaliyomkuza, ambapo alikuwa akishuhudia jinsi mama yake na wanawake wengine majirani walivyokuwa wakishikamana kwenye vikundi. Wazo la kuwaunga mkono wanawake wa kipato cha chini lilitokana na chimbuko la malezi aliyokulia, ambapo alishuhudia jinsi wanawake wamekuwa wakipambana katika harakati za kujikwamua kiuchumi na kujiletea maendeleo ya kwao pamoja na familia zao.
Na sisi wanawake tujiamini, msiwe na uoga, si ndio? Mjiamini. Na mimi nilijiamini, ndio maana nimeweza kufika hapa. Na nyie mjiamini, hapo hapo ulipo mjiamini, fanyeni kazi zenu kwa bidii, msirudishane nyuma.
Kutokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 78 kipengele cha kwanza kutoa fursa maalumu kwa wanawake, ikiwa ni mwelekeo wa kuweka uwanja sawa wa uwakilishi katika kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kupitia umoja wa wanawake wa chama hicho katika mkoa wa Iringa, hodari Rose Tweve aliomba ridhaa ya kuwania ubunge ili apate nafasi ya kuwakilisha wanawake bungeni na kuonesha msimamo wa wanawake dhidi ya mfumo dume ambao umekuwa ukidumaza ustawi wa wanawake. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Hillary Clinton mwaka 2016 aliandika kuwa kwa msichana yeyote mwenye ndoto kubwa anaweza kuwa chochote anachotaka, hata kama kuja kuwa rais. Hatimaye mpambanaji Rose Tweve akaapishwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa 24 wa Liberia mwanamama Ellen Johnson Sirleaf katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema, wanawake ni wafanyakazi hodari, wanawake ni waaminifu na viongozi wabunifu, kwa sababu wana sababu chache zinazoweza kuwafanya kujihusisha na vitendo vya rushwa. Ndivyo ilivyo kwa Mheshimiwa Rose Tweve, mbunifu, mchapakazi, kwa sababu licha ya wabunge wa viti maalumu kutokuwa na mfuko wa fedha kutoka serikalini, kwa utashi wake alianzisha mfuko na kuandaa mpango kazi ambao umeendelea kusaidia kuleta chachu na kuchochea maendeleo ya wanawake wa mkoa wa Iringa, ambapo mfuko huu umekuwa chachu ya wanawake katika kujitafutia maendeleo yao binafsi, vikundi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa idadi ya wanachama wanawake imeongezeka kupitia uaminifu uliotengenezwa na mfuko huu.
Kaanzisha hili jambo kwa nia njema, sio kwa maslahi yake binafsi, kwa maslahi ya chama na UWT. Tuchukue mkondo huo huo alioanzisha dada yetu uendelee, na naahidi mbele yako tutaendelea kusaidia mfuko wako.
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rose Tweve ametembelea kata 106 na kuwezesha vikundi 121.
Wakati anaingia madarakani aliahidi kwamba nitatembelea kila kata na nitapita kila kata, nitawajengea uwezo wanawake, hasa kwenye vikundi vyenu, mkaunde vikundi, mimi nitakuja nitafanya nini? Nitawajengea uwezo, nitawaongezeni mitaji. Kwa maana kiukweli ni jambo ambalo hatujawahi kuliona. Hatujawahi kuliona. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge amefanya vitu vya maana sana na vya msingi sana kwenye kata yetu.
Mfuko huu umefikia kiasi cha shilingi milioni 214,890,287. Kina mama wanakushukuru sana. Mwisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi na familia yako kwa kukubali ombi letu la kuja kufungua duka letu pamoja na msaada mkubwa uliotupatia wa kuanzisha duka hili. Lakini pia umetuwezesha wanawake, tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Moja kati ya ahadi zake wakati wa uchaguzi ndani ya UWT ilikuwa ni kuhakikisha anaunda na kuviwezesha vikundi vya wanawake katika kila kata kwa lengo la kuwainua kiuchumi na kuimarisha jumuiya na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Grite Mwandindi, natoka kata ya Ukumbi, wilaya ya Kilolo. Nampongeza sana Mheshimiwa Rose Tweve kwa kutuwezesha wanawake kwa miaka 5 aliyoingia bungeni, na sijawahi kumuona mbunge yoyote anayeanza tu bunge anaanza kwanza kuwawezesha wakina mama kata zote 25 kwa wilaya ya Kilolo yote amezunguka.
Mheshimiwa Rose Tweve alipokuja Kilolo alitembelea kata zote 25. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mpaka tarehe ya leo kwa wilaya ya Kilolo mfuko wa Mheshimiwa Rose Tweve tuna shilingi milioni 22,521,021.
Mimi ninatokea kata ya Mlandege, ni katibu wa UWT wa kata ya Mlandege. Tuliwezeshwa shilingi 500,000 na Mheshimiwa Rose Tweve. Katika hizo shilingi 500,000 tumezalisha mpaka sasa tuna milioni 3. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rose Tweve aliendelea kuzigawa kwenye kata zingine. Kwa mfano Miyomboni Kitanzini wana milioni 7, kata ya Kitwiru wana milioni 5. Kutokana na kuwezeshwa na hiyo hela ya Mheshimiwa Rose Tweve tumeweza kujiwezesha wenyewe kusomesha watoto, kukuza mitaji yetu, na tunamshukuru sana kwa kweli Mheshimiwa Rose Tweve. Amekuwa akitupitia mara kwa mara na kuzidi kutupa hamasa tufanye nini ili tuweze kuendeleza biashara zetu.
Ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Rose Tweve kwa namna ambavyo amewasaidia kina mama kwa kata zote 18. Amewezesha kila kata shilingi 500,000 na mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa tayari kwa kata zote 18 kuna zaidi ya shilingi milioni 32. Hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake za kumkomboa mwanamke katika uchumi tegemezi.
Na funzo kubwa sana nilojifunza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa hawa wakina mama mara nyingine hata si pesa wanazozihitaji, wanapenda wapewe tu msukumo, waonyeshe kuwa wanaweza. Sasa kama wewe nimekupa 500,000, nimekupa 600,000, leo una milioni 30. Maana yake uwezo walikuwa nao, walikuwa wanahitaji tu mtu wa kuwaonyesha njia na kuwaongoza, na hilo imekuwa ni faraja Kubwa sana.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.